Amen. Labda leo mtasema huyu mzee ametoka huko amekunywa nini? Wengine mmo humu vijana wameiba, wamekaba roho watu mpaka wameshatoa roho, wamo humu. Wamewakaba stesheni, wakawakaba kwenye njia, wamenyang'anya pikipiki, wakachoka, mmo humu. Sasa Paulo anasema lakini nilikutana na Yesu. Amen. Nilikutana na Yesu. Nilikutana na Yesu. Nilikutana na mtu mmoja akanipiga upofu nikaanguka chini. Nikamuuliza swali, wewe ni nani? Akasema mimi ni Yesu unayeniuzi. Paulo akasema nifanye nini? Simama, nitakuambia. Kwa neema ya Mungu Paulo akawa ameokoka. Kwa neema ya Mungu akawa amejifunza kutii. Na ndio maana ukisoma katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, labda tuiache hii, utasoma nyumbani, tusome Wakolosai 1 mstari ule wa 13 na wa 14. Tusomee Paulo. Ndio maana anasema mambo ambayo nawezekana yametendeka hata kwako leo. Anasemaje?
Anasema hivi.
Yes.
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Naye alituokoa huyu Yesu. Sema amen. Akatutoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza,
akatuhamisha katika mila na desturi na mapokeo ya dini ambayo alikuwa amefundishwa na wazazi wake. Paulo anasema tulihama, alitutoa huko akatukomboa. Yesu mwana wa Mungu akatuhamisha. Je, umehama au bado uko vile vile? Kumbuka, Yesu anasema ninajua nilikotoka, ninajua niko duniani, ninajua ninakokwenda. Kumbuka, umehama. Matatizo mengine tunakaa nayo kwa sababu hatutaki kuhama. Hatutaki kuondokana na mila, hatutaki kuondokana na desturi, hatutaki kuondokana na vitu ambavyo ni vya ovyo. Tunabaki tunaingia kanisani, kama ni wezi tunabaki wezi, kama ni mamaraya tunabaki mamaraya, kama ni walevi tunabaki walevi. Sasa unaomba ubarikiwe. Mungu ni mjinga kiasi gani? Abariki tapeli, abariki mwizi, abariki mzinzi? Jamani, akupe watoto wakati hata roho yako inakushuhudia kwamba hujabadilika, hujahama. Mungu akunusuru, afanye nini? Akuponye ili iweje? Si afadhali akuache na hayo magonjwa, uendelee kusagika mpaka utakapofika mahali ukajua kwamba kama mimi nilikuwa mtenda dhambi kama Paulo, nikawa mwizi kama Paulo, nikawa muuaji, ukakumbuka ninahitaji kuhama. Amen. Ninahitaji kuhama. Je, umehama? Je, umetoka katika nguvu za giza? Unakumbuka umehama? Ni kweli kabisa umehama. Ukaachana na miungu, ukaachana na umalaya, ukaachana na uasherati, ukaachana na ulevi. Hivi nikitafuta waongo humu sitawapata kweli? Si mmejaa humu? Siku moja nikasema, unajua muongo huwa mpaka mdomo huwa ni mrefu. Nimemuona fulani, alikutuma. Nimemuona, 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 nimemuona. Halafu unatupa taarifa ili iweje? Wewe ni muongo. Kwa sababu uongo ni kusema kitu kinaweza kuwa kweli lakini hukutumwa kukisema. Ni uongo. Lakini uongo pia ni kuzusha kitu ambacho huko sahihi nacho wala ukijui, unakizusha, aizo umekisikia. Hawamo humu.
Je, umehama? Maana tunapokwenda mbele za Mungu, tunapoomba kuponywa, tunapoomba kubarikiwa, lazima tuhakikishe ya kwamba Paulo anasema nilikuwa muuaji, nikalitesa kanisa, nikawanyanyasa mno, nikapewa na barua na hao makuhani. Siku moja ninaenda Dameski, nikakutana na Yesu wa Nazareti, akanipiga, nikaanguka chini po. Halafu nikauliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni Yesu naye niulizwi. Ndipo niliponyamaza kimya. Akaniambia simama, akanichukua nikaenda mpaka kwa Anania, nikabatizwa. Mimi nimehama. Yesu ametuhamisha katika nguvu za giza, akatuingiza wapi? Hebu malizia sasa. Amekuingiza wapi?
Katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen. Kama umeingizwa katika ufalme wa Mungu, maana yake wewe ni mtakatifu. Wewe ni familia ya Mungu. Unalijua hilo? Ukijua hilo utasimamia ukweli wa imani. Hutatenda dhambi kabisa. Hata mtu akikushawishi utasema mimi nimeshahama. Mwenzako nimeshahama. Mabinti mnaonisikiliza leo, waambieni au mahawala zenu kwamba leo nimehama. Kama waliwapa shilingi 50 ziwe za mwisho, 50,000 ziwe za mwisho. Na nyinyi vijana wapigieni simu kuanzia sasa, waandikieni message au mabinti au mahawala zenu, waambieni mimi leo nimehama. Hiyo simu ni ya mwisho, hiyo zawadi hiyo baba matumia ni ya mwisho. Mnanisikia nyinyi vijana? Waambieni leo, watumieni hata message sasa hivi kwamba mimi nimeshahama kama Paulo alivyohama.